Naam, ndugu yetu, kuna faida kubwa sana katika kumfundisha au kumshawishi mtu unayekaa naye aweze kupenda ufugaji wa kuku. Yaani hapa tunamaanisha kwamba kama unakaa na mke au mume au na watoto wako au ndugu na jamaa au rafiki yote ambaye anakaa hapo kwako na wewe ni mfugaji au wewe ndo unapenda ufugaji, basi hakikisha kabisa unawashawishi hao watu na wao waweze kupenda ufugaji. Yaani hata kama hawaoni umuhimu wa ufugaji, lakini wewe unayependa unatakiwa uweze kuwa.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Ndugu yetu, shughuli za ufugaji kama unaishi peke yako sawa. Hapa nazungumzia wale ambao wanaishi zaidi ya mtu mmoja ndani. Hakikisha basi wanakusaidia basi hata kazi ndogo ndogo tu, hata kupeleka tu chakula. Wewe waambie tu, kama una mtoto mdogo mwambie tu basi leo hakikisha unalisha kuku, umfundishe. Peleka chakula cha kuku bandani, peleka maji haya bandani. Huyu mtoto ataanza kupeleka hizi chakula na maji. Au kama una mke una mume, hakikisha na yeye anashiriki hizi shughuli za ufugaji kama unataka shughuli zako za ufugaji za faida. Kwa nini nakwambia? Naam, kwa dharura, shida mbalimbali au matatizo mbalimbali huwa wanasema hayana hodi. Yaani unaweza ukapata dharura muda wote ule au shida muda wote ule, na wewe unaweza ukasafiri. Hapa wafugaji wengi sana tunakuja tukirudi baada ya safari, basi tunakuta kuku wetu amekufa, kuku wetu anaumwa, kuku wetu ameibiwa. Changamoto hizi huwa zinatokea sana sana. Kwa hiyo basi hakikisha kwamba ndugu au jamaa unayekaa naye ana yeye basi ana idea, yani unamfundisha aweze kupenda, fanya shughuli ndogo ndogo, kwa sababu siku utakapoondoka ni rahisi zaidi kumwachia kwa kumwelekeza tu. Ndugu yetu, kuku hata siku moja tu ukasema kwamba leo nitaweka tu chakula nitaondoka, ukirudi kuku wako wote unaweza kukuta wamekufa. Na kama mtu unayekaa naye hapendi kabisa mambo ya kuku, siku unapotaka kuondoka au umepata dharura yoyote ile unataka kuondoka, basi utaanza kujifikiria mimi ni nani nimwachie kuku wangu. Kwa hii inaweza ikaja kuja, inaweza ikakuwa hasara kubwa sana, hasara kubwa sana kwa wewe. Katika masomo atakayofuata tutaenda kuelezea ni mambo gani ambayo utaweza kuyafanya wewe kama mfugaji kabla hujaondoka, endapo kama umepata dharura au shida mbalimbali. Ni mambo gani hakikisha uyazingatie. Kwa hiyo kaa katika channel hii utaenda kujifunza. Kuna mambo kama 10 tumekuletea ili kuhakikisha basi wewe unayafahamu mambo haya, ili unapoondoka uhakikishe basi kuku wako utabaki kwa salama mpaka utakaporudi utawakuta wakiwa na afya njema kabisa na ufugaji wako utaendelea. Bila hivyo ndugu yetu, utakapoondoka tu utashangaa kuku wako wote wamekufa au wamepata magonjwa.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.